Hii ni Mtoro TV.
Lakini kama alitoshi hilo, Mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi asema tena katika hadithi ambayo ameweza kuiandika al-Imamu al-Bazzaru fi musnadihi, Al-Haythami fi Majma'i Zawaidi, ameipitisha kwa daraja la usahihi, lakini pia As-Suyuti naye pia akaipitisha hadithi ya Jabir bin Abdullah, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Jabir asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, aktharu man yamutu min ummati ba'da kitabillahi wa qada'ihi wa qadarihi bil anfus. Qala al-Bazzaru bil aini, watu wengi wanaokufa katika umati wangu baada ya hukumu ya Allah tabaraka wa taala, wanakufa hawa kutokana na nafsi, hasadi. Ni mtu ameomba vibaya kwa ajili yake akaangamia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na usieni sana kumcha Allah, kwani ni adha na ndiyo sheria. Na al-hufadhu na al-fuqaha wameeleza wazi katika hutuba mbili hizi za Ijumaa, ni lazima Waislamu wahusiane kumcha Allah tabaraka wa taala. Usipofanya hivyo hutuba haisihi na swala pia haisihi. Kwa hiyo nahusieni sana mashekhi, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Dua tumeeleza kwamba ndiyo inayofuta kadhara, na dua hizi zinakuwa ni zile dua njema na dua mbaya, kwa maana kumwombea mwenzako mazuri au kujiombea mazuri, lakini pia kumwombea mwenzako mabaya na kujiombea mabaya. Yote haya twayaona kwamba yanabadilisha utaratibu ambao Allah tabaraka wa taala ameupanga katika sheria, kwa maana kadhara. Tumesoma hadithi ya Jabir bin Abdullah ambayo Al-Bazzari fi musnadi ameiandika, Al-Haythami fi Majma'i Zawaid kaipitisha, lakini pia As-Suyuti naye pia kaipitisha kwamba Mtume asema wengi, aktharun man yamutu min ummati ba'da kitabillahi wa qadaihi wa qadarihi bil anfus, kwamba wengi wanaokufa katika umma wangu huu baada ya amri ya Allah tabaraka wa taala na hukumu yake, wanakufa kutokana na nafsi za watu. Watu waliomba dua mbaya wakafa watu hao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aonyesha maajabu makubwa haya katika hadithi ambayo ameiandika Abu Nuaim fil Hilya au fi Hilyati al-Awliya, As-Suyuti, lakini pia Al-Albani katika Sahih Jami hadithi kaipitisha kwa daraja la Hasan, kwa maana haya maneno ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema. Hadithi ya Jabir, Mwenyezi Mungu amwiradhi na babie, Mtume asema al-ainun tudkhilu rajula al-qabra wal jamala al-qidra. Subhanallah, Mtume asema hivi, hili jicho hili, katika Bukhari na Muslim kule amesema al-ainu haqu, kwamba jicho lipo kweli, kwa maana hasadi zipo. Sasa Mtume asema al-ainun, hili jicho hili, kwamba hasadi au dua mbaya za kuombea mtu aharibikiwe lipo kweli, zipo. Lipo vipi? Asema jicho limeweza kumtia binadamu kaburini, kwa maana mtu alimwangalia binadamu mwenzake akamusudu, hasadi ikasibu yule mtu akafa akazikwa. Lakini pia tadkhulal aljamala alqidra, na jicho limeweza kumtia nani? Ngamia katika kijungu au chungu au sufuria akaliwa. Mama mmoja aliwahi kumwangalia ngamia namna alivyokuwa mzuri, basi ngamia akaanguka bwana. Kuanguka paparika, watu wakaenda wakamchinja, akaliwa ngamia. Waljamala fil qidra, na ngamia akachinjwa. Lakini pia tumeona maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa mashuhuri kile, sahaba aliweza kumwangalia sahaba mwenzake kwa kuwa tu alikuwa na kifua kizuri kile, akasema he, kifua kile. Basi kusema he, kifua kile, pale pale yule bwana akaanguka. Mashekhi, na haya yametokea wakati wa Mtume Sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Al ainu haqqun, jicho mashekhe lipo. Haya majicho ni katika zile njia za mtu kumwombea ndugu yake Muislamu vibaya. Kwa hiyo la yarudu alqadara illa duau wala yazidu fil umri illa albirri. Mashekhe, katika kuomba dua, ili dua ikubaliwe, kuna mambo manne yazingatie haya, ndiyo dua yako ikubaliwe. Mmojawapo katika haya ukiwa nalo, basi dua yako inakubaliwa. La kwanza, kuwe na sharful hal. Sharaful hal ni uchamungu wa mtu. La pili, kuwe na sharful makani, sehemu tukufu, yani kuomba dua kama Alkaaba pale, sharful makani. Lakini la tatu ni sharfu zaman, wakati mtukufu, kama wakati usiku wa cheo, kama leo Ijumaa baada ya asri, kuna wakati mtukufu dua inapanda. Lakini la nne mashekhe ni sharaful amal, ni ile kile kitendo ambacho unachokifanya ili kuombea dua kiwe kina utukufu, mfano kama zile dua mustajab, au kama mtu kuchinja. Kuchinja ni katika ibada kubwa mno mashekhe. Mungu asema kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kwa maana kuswali ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchinja pia ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na Fatima aambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Fatima kumi, simama simama ushuhudie kichinjo chako hichi. Hii ni maana ya nini? Udhiya kule ile katika al-udhiya, amwambia simama ushuhudie kichinjo chako. Kwa nini? Asema fa inna, hakika kila tone moja la damu linalomwagika chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi yako ma qad salafa, yote yaliyotangulia. Kila tone moja la damu linalomwagika katika ardhi, basi elewa Fatima, Allah tabaraka wa Taala anakufutia madhambi yako yaliyotangulia. Uchinjaji una fadhila mno katika ibada.
Hii ni Mtoro TV.